Tin White umejenga?
Eh?
Unamiliki mjengo?
Eh, namiliki.
Unauliza embe kibada?
Namiliki ndio.
Sijawahi kuona Tin White ukaanza kuweka majigambo kwamba sasa hivi mimi ni tajiri kweli kweli, nina majengo, magorofa, mandinga makali.
Ndio maana nasemaje, ukiwa unajigamba na ukipata ngoma nayo ujigambe.
Wewe hujafanikiwa Tin White?
Sijafanikiwa na hichi kitambi nini?
Kitambi.
Mimi nilikuwa hivi. Wewe unajua mtu Kufanikiwa, yani kufanikiwa kwanza cha kwanza usilale na njaa.
Ngoja kwanza.
Hiyo ni moja ya kufanikiwa.
Kama ulali.
Yaani sio kwamba eti mimi nitoke hapa, oya mimi mwanangu sasa hivi yani kama unavyoniona ndo na majumba makali nashika begani sijui nini na nini, sio poa. Watakufuata watu wasaidie afu unasema una hela atakuwa miausho.
Alafu bahati nzuri tu labda nikwambie Tin White, Macintosh, sawa? Amewatrain hawa watu katika hali ya kutokuwa na majigambo toka mwanzo. Amewaambia kwanza mumwamini Mungu kwenye hii kazi, alafu tufanye kazi kama kazi. Mengine hazira ndio itaongea. Sasa nyie ndio mnaongea. We leo hii tulikuwa zetu ndani, lakini umemtafuta mpaka aliko, umekuja kuomba ufanye interview na Tin White. Kama angekuwa hana jina au mfahamu, ungekuja saizi kumfuata ongee naye? Ungekuja saizi kumfuata ongee naye?
Yeah, Mr. Nice, Mr. Nice the legend, Mr. Nice mtu mkubwa. Unaangalia PTV Tanzania, nawapenda sana. Mwah.
Niko na PTV hapa wananioji mamangu, mke wangu mpendwa mama Silipi. Ah, asante. Lakini nishafika tayari kwenye birthday ya Masantula. Na hapa niko na meneja na niko na kakake Masantula kabisa tuko hapa. Mzee wa maokoto, niko na mzee wa maokoto. Ah, shukrani. I love you.
Bwana huyo ni Tin White alikuwa anaongea kidogo na shemeji yetu. Sasa ni aje Tini?
Ah, kama kawaida nashukuru Mungu tupo, tumehudhuria shughuli ya ndugu yetu.
Meneja, hivi Tin White tunamuonaje kwenye kazi yake?
Na macho.
Yuko vizuri, yuko vizuri. Nafikiri sio swala la kuongelea. Umeona kutokana na juhudi zake mpaka leo wametokea comedian, kila mtu anaona kazi ya Tin White ndio inafaa. Ukimuuliza tu kazi gani unachagua, kama nataka kama Tin White. Napenda kukujulisha tu hao wote unaowaona wewe, kuanzia Masantula, kina Ringo Macintosh, huyu unayemuona wewe sasa hivi unasema anakufurahisha Mkojani, kina Mkono wa Mkonole, hawa wote ni matunda ya Tin White. Wametoka kwake na ndio kawatrain kila kitu, na hawawezi kuongea lolote juu yao. Na mimi namheshimu kweli kweli huyu kwa sababu ndio amembeba mdogo wangu mpaka leo amefikia hapo alipo.
Huyu ni kakake na Masantula kabisa, ni baba mmoja.
Comment au maoni yamekuwa mengi kweli kweli kwamba Tin White wa miaka 3 ama 4 iliyopita sio Tin White huyu wa sasa 2024, kulingana na hauna trending, yani kazi zako kama ni kazi ambazo yani haziendi mbali tofauti na zile kazi ambazo mlikuwa mnafanya miaka kadhaa iliyopita. Hii imekaaje kwako?
Zamani tulikuwa tunatoa kazi kwenye CD, tulikuwa tunauza Kariakoo, sawa. Lakini sasa hivi soko limebadilika kidogo tofauti na zamani, kwa sababu ukitoa CD watu wana duplicate mtaani wanaendelea kuuza. Imekuwa tofauti kwa tumehamia kwenye YouTube. Lakini huko kwenye YouTube kwenyewe pia na trending na Aladini iko hot mpaka leo, na Mjomba Bwene iko hot, na Mtukati iko hot. Labda wewe ndio ufuatilie, lakini wale wanaofuatilia wanajua kabisa kwamba Tin White yupo anasimama kwa wakati gani. Alafu wakati mwingine pia na umri unaenda, kuna vitu vingine huwezi kuvifanya kila kama zamani. Kidogo lazima uvibadilishe kidogo, u twist. Ndio maana kazi zangu zinaangaliwa na rika zote. Anaangalia mtoto, anaangalia mtu wa kati, anaangalia mkubwa kabisa mpaka mzee. Yaani unaweza kukaa na familia yako wote mkakaa mkaangalia na hamna shida yoyote. Yeah.
Manager, Tin White amechuja hajachuja?
Tin White ni wa moto na ataendelea kuwa wa moto na sijaona kukompiti naye. Ukitaka kuamini maneno yangu, we subiri. Huu mwaka si ndio tumeuanza huu? Subiri mpaka kufika mwezi wa 7, alafu utaona wale watoto wanaosema wanakompiti kumfikia Tin White na nini, alafu uje ukompare uangalie kazi za Tin White.
Na Kicheche ndio wana trend kuliko waigizaji wa zamani.
Wana trend kwa sababu wanaongea kila siku, wanarusha kila siku, kwa sababu sasa hivi imefikia comedy, hata mtu akiwa anajamba anataka ajirekodi atoe na msuzi aliotoa. Sijui umeelewa?
Sasa nafikiri ndio swala alilokuambia Tin White, kutokana na umri wake na kazi zake zinaangaliwa na watu wa rika lote. Kwa hiyo anafanya vitu kulingana na umri wake, kulingana na matakwa ya jamii kwa wakati huo. Hataki tu kila wakati kuonekana kwenye TV kama katuni, ili mradi aonekane amefurahisha watu. Naam.
Hongera sana, nimeona movie yako Mgeni Nani.
Mgeni Nani ya Mgeni Nani iko inaenda vizuri kwa sisi ambao tunafanya kazi kwa kiwango ambacho watu wana view. Mimi nimechelewa sana kwenye YouTube unajua, lakini kwa hatua ambayo Mgeni Nani imeenda kwa sasa hivi nashukuru Mungu iko vizuri na watu wana view, na waendelee ku view kwenye account yetu ya White Film, lakini pia waendelee kusubscribe ili waweze kupata vitu vipya zaidi katika channel yetu ya White Film. Na tuna filamu nyingine pia inaitwa Mbuli, ni series nayo. Kwa nitakuwa napiga mbili kwa wakati mmoja. Tukifika kwenye episode ya 15 nitaachia nyingine, kwa zitakuwa tatu kwa wakati mmoja. Ndio maana inaitwa Zunde Zinde Kimelika Kahonga neye. Yeah.
Kwa muda ambao umefanya kazi ya kuigiza, una muda mrefu sana, lakini sijawahi kuona Tin White ukaanza kuweka majigambo kwamba sasa hivi mimi ni tajiri kweli kweli, nina majengo, magorofa, mandinga makali.
Unajua ukitamba hata ukipata ukimwi nao utambe. Unajua umeelewa? Sisi ni wale ambao tupo na tupo kama kawaida, tunaishi na binadamu wenzetu wa kawaida. Kwa hiyo unachokipata usijaribu kujiongeza, kuna maskini wengine hawana kitu chochote, alafu mwisho wa siku unaweza ukakutana nao wakajaribu kuongea na wewe alafu una ukajitamba ikawa shida. Umeelewa? Kuna watu wana hela nyingi lakini hawana majigambo hivyo. Nafikiri ulimwona Bill Gates, ila kwa sababu tunamjua, walikaa kikao akawa wanakunywa soda tu, juisi sijui tena walipunguziana. Umeelewa? Lakini angekuwa mtu mwingine pale angeweka mavitu kibao, ushaelewa? Ndio maana nasemaje, ukiwa unajigamba na ukipata ngoma nayo ujigambe.
Au wewe hujafanikiwa Tin White?
Sijafanikiwa na hichi kitambi nini?
Kitambi.
Mimi nilikuwa hivi. Wewe unajua mtu kufanikiwa, yani kufanikiwa kwanza cha kwanza usilale na njaa.
Ngoja kwanza.
Hiyo ni moja ya kufanikiwa.
Yaani kama ulali
Yaani sio kwamba eti mimi nitoke hapa, oya mimi mwanangu sasa hivi yani kama unavyoniona ndo na majumba makali nashika begani sijui nini na nini, sio poa. Watakufuata watu wasaidie, afu unasema una hela atakuwa miausho.
Alafu bahati nzuri tu labda nikwambie, Tin White, Macintosh, sawa, amewatrain hawa watu katika hali ya kutokuwa na majigambo toka mwanzo. Amewaambia kwanza mumwamini Mungu kwenye hii kazi, alafu tufanye kazi kama kazi, mengine hadhira ndio itaongea. Sasa nyie ndio mnaongea. We leo hii tulikuwa zetu ndani, lakini umemtafuta mpaka aliko, umekuja kuomba ufanye interview na Tin White.
Ni mafanikio.
Kama angekuwa hana jina au mfahamu, ungekuja saizi kumfuata ongee naye?
Haya ni mafanikio hayo.
Ni mafanikio.
Jamani, mafanikio yangu ya kwanza ni kufuatwa na waandishi wa habari. Yeah.
Tin White umejenga? Unamiliki mjengo?
Namiliki.
Unauliza embe kibada.
Namiliki ndio. Mbona mwili nimeujenga. Yeah.
Sawa. Sasa hivi kuna bifu, unakuta huyu anamvimbia huyu, huyu anavimba huku, anajiona yeye ndo yeye, yani yeye ndo mwamba yani kwenye sanaa. Hii imekaaje?
Kwa binadamu anatakiwa tupendane, tuishi kwa nyakati sawa, kwa sababu kila mmoja atafariki na vitu vyote ulivyokuwa navyo utaviacha. Kwa hiyo mheshimu kila ambaye unaona huyu ni binadamu mwenzako, kwa sababu kupumua ni kule kule, kutembea ni kule kule, kule ni kule kule. Tunatofautiana tu, huyu kilema, huyu ni nani, lakini kikubwa ni heshima. Masuala kuvimbiana kama mimi ndo nani kushinda nani, hiyo sio kitu poa, kwa sababu kesho na kesho kutwa tumeona wasanii wengi, watu wengi wakiwa na pesa, lakini mwisho wa siku wanaanguka, alafu wanashindwa kuomba msaada. Umeelewa? Kwa hiyo unapokuwa na kitu usijigambe, ishi wewe, live your life. Hicho ndio kitu kizuri sana katika maisha. Acha kuongea ongea, acha kusema mimi hapa ndo, mimi ndo bora kuliko fulani kiki, lakini baadaye nakuharibia wewe mwenyewe.
Nina bilioni 2 mimi.
Ndio vitu kama hivyo. Sasa mtu kama ana bilioni 2 ni za kwake, basi asiziseme. Sio, umeelewa? Yaani hata kama una bilioni 1 ya kwako usiseme. Umeelewa? Wewe unafikiri zamani tunapoishi mtaani, tuseme zamani maisha ya kawaida yale. Kuna familia na nyumba kali, afu kuna familia nyingine nyumba yake ndogo, lakini inawezekana ile nyumba ya kawaida wakala pilau, lakini ile nyumba kubwa wakala ugali mlenda. Lakini ile nyumba ndogo haiwezi kutoka Tumekula pilau mwanangu na nini? Ah. Sijui umeelewa? Kwa hiyo vitu havifanani, unachokuwa nacho baki nacho wewe mwenyewe. Ishi katika misingi yako, hicho ndio kitu kikubwa.
Tumalizie kwa hili. Mzee wangu, uliona zile tambo za Clamvevo kwamba anamiliki bilioni 2, yeye ndo tajiri kuliko waigizaji wengine si nini na nini. Clamvevo nadhani ulimuona zile tambo zake.
Huwezi kumkataza mtu.
Lakini hata mimi pia ni tajiri. Mimi tajiri wa watu. Mimi na watu wengi sana kushinda hela zao. Yeah.
Karibu wako na Clamvevo ukoje?
Ni mdogo wangu. Hata alipofika mara kwanza wakati anataka kuanza sanaa, alinifuata akaomba ushauri na nikamshauri.
Tambo anazotamba wewe unazionaje wewe kama kaka? Na alikuja kwako kuomba ushauri, leo hii anatamba kwamba yeye ni tajiri na mabilioni.
Baada ya kupata na anatamba, lakini sasa kwa kuona naona na macho kama wengine wanavyoona, na siwezi kumkataza kwa sababu kila mtu anaishi katika mitazamo yake. Ah, of course.
Neno moja kwa Masantula, ikiwa ndo leo siku yake ya kuzaliwa.
Masantula, happy birthday kwake, ndugu yangu, rafiki yangu, nampenda, namkubali, mdogo wangu, tumeishi zamani toka ugali na dagaa, toka ugali mayai au mpaka sasa hivi unaenda kununua chips kuku nusu, unalala unavyoamua wewe. Aishi miaka mingi, aendelee kufanya kazi zake, awe mkubwa zaidi ya hapo alipofikia mpaka leo. Waandishi habari wamekuja na watu wengi wamefika kwa sababu yake, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo namuombea Mungu inshallah, tumfuate kwenye akaunti zake za Instagram, andika Masantula OG utampata.
Shukrani sana Tin White.
Haina shida ndugu yangu. Uangalie ndugu yako huyo hapa. Hii birthday shati jeusi vipi?
Una msiba?